Naitwa Baba Rabiati, Shetani wa Yanga ndio jina wanaonijua. Naanza kwanza kugusia mpira wa Simba na Berkane. Watani wamepambana mpaka kufika fainali. Tumeona maajabu ya kwenye mpira, tumeona mtu anapigwa kadi nyekundu kagoma, na pia tumeona goli ambalo limekataliwa. Upande wangu kwa kuwa mimi ni mwana Yanga naweza kusema nafurahi, lakini upande wa kiserikali, serikali mimi na wewe tumepoteza kitu Tanzania. Kwa kweli kombe lingekuja Tanzania, kombe lina thamani sana hili. Lingekuja Tanzania, mtu ambao angekaa na kusema na kujitangaza kama mimi ndio kila kitu hapa ni Mheshimiwa Rais, kwa kuwa wakati wake huu Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama anayetuletea amani na maendeleo. Yani timu zote mbili zimeenda kucheza fainali kwa CAF, ambao marais wote waliopita Mungu hawakufanikiwa. Kwa hiyo huyu ndio mama. Kwa hiyo nasema kwamba Simba Sports wajipange tena mwaka ujao. Ila wasianze kusema sema maneno sisi tuna Mpanzu sisi na nini. Kwa upande sisi wana Yanga tumefurahi sana. Tumefurahi sana kuona Simba ili kombe anapoteza, lakini upande wa serikali mimi na wewe kombe lingekuja hapa.
Refa aliyechezesha mechi hii ndio refa yule yule aliyechezesha mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi ambaye tunaona Aziz Ki alifunga goli ikakataliwa, lakini refa huyu ndio aliyechezesha mechi ya Simba na Berkane. Huoni kama ni refa labda wa mchongo au kwamba zile penalti nani zile kadi alizokuwa anazitoa amewabeba Berkane au unamuona alikuwa sahihi?
Kwa upande wangu mimi sijasomea urefa. Kwa upande wangu mimi tunaona kama kakosea, lakini kwa upande kwa kuwa wao wamesomea, mimi naweza nikasema yuko sawa, lakini watu wengi ambao hatujasomea urefa tunaona kama kabeba, lakini hakuna mtu aliyosomea urefa. Yeye ndio kasomea, ndio ana degree, hawezi kuchezesha kafu alafu akafanya vitu vya ajabu, na pia uwezo ukabeba timu wakati kafu wako pale. Kwa hiyo mimi naona yuko sahihi. Kwa hiyo kama Kagoma alikosea kweli, ana haki ya kupewa kadi, japo sisi tunaona kama hajakosea, ila yeye mwenyewe ndio kasomea, ndio kazi yake. Sasa kama mimi kazi yangu ya kupaka rangi, kwa hiyo najua mimi nitafanyeje. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kwa hilo nakusahisha kwamba hilo liko nje ya uwezo wangu, lakini mimi naona yuko sahihi.
Kuna ile goli ambalo Simba lilifunga goli la pili wakashangilia sana, lakini ikakataliwa kwamba ni penalty. Unadhani kweli ilikuwa ni penalty au wameonewa tu wamenyimwa goli?
Lile goli ambalo Simba lilikataa, kwa kifupi mimi naona ni kweli ilikuwa ni Simba ilikuwa kweli walikuwa offside. Ile goli ilikuwa kweli offside na lilifuatiliwa na watu wengi, walimwambia refa kwamba jameni, hiyo ni offside. Na sio hiyo, ama goli yanatokea sana. Simba alishindwa kujipanga. Yeye Simba alianza kujipanga kwa kutambia Yanga kwamba mimi naenda kuchukua nini. Yeye alichukua ukubwa wa Berkane ni kama Azam kule Morocco. Alafu yeye akajichukulia ni dabi kama unavyoona Raja na Wydad. Kwa hiyo Simba akajichukulia yeye ni mkubwa. Hajajua kwamba hiki kikosi ni shilingi ngapi kimesajiliwa, ni zaidi ya bilioni 100. Simba ni bilioni 7. Pale kuna mtu anaitwa Kamara analipwa milioni 900 kwa mwezi. Kwa hao Waarabu wanafiti na mipira na wanajua kukaba. Kwa hiyo Simba kakabwa, kadhibitiwa, wala hata wajarara na wakampika goli la mwisho. Kwa hiyo Simba ni kwamba mimi nampongeza kwanza kufika nusu, kufika fainali, ni a giant, lakini ajipange tena kisaikolojia. Atakapokuwa anakutana na Mwarabu, atuambie sisi Yanga mnapitia wapi? Huyu Mwarabu asitaki kujinadi. Hawa ni Waarabu, wametutangulia kiuwezo, wametutangulia kifedha, wametutangulia kivyovyote. Na hapa penyewe kwanza kapambana kumuona anacheza na nusu na huyu beberu, angepigwa mengi.
Lakini mechi ulionaje? Simba ilionekana kuwa bora zaidi. Unaionaje kama kadi kadi hizo zisingetolewa na mwamuzi? Unadhani Simba kweli ubingwa huo asingechukua kweli kwa hali?
Simba ndo aliingia na hasira. Aliingia na hasira kwa alitaka alipishe kisasi kwamba dakika 20 ashapiga magoli mawili. Sasa zile hasira zimekuja kumtokea puani. Ila Simba angeingia kwa kurelax afa akatumia nguvu, angechomoa goli tatu, lakini aliingia kwa hasira. Hicho ndio kilichokuja kumkosti nini Simba. Tulimuona Mpanzu anataka kuleta umemba wake kwamba anataka niwachekeshe kama anamchekesha Kagera au Mtibwa, lakini kashindwa kuwachekesha, kajua kwamba wale wabeki wameshamwangalia. Simba mechi zake zote alivyokuwa anazicheza, hao Waarabu walikuja kuangalia huko kwamba huyu jamaa anapitia hapo. Kwa hiyo wamemkaba, wamemweza. Hizi mipira hazitaki hasira za klabu bingwa. Simba hajawahi kufika nusu, amezoea robo. Kwa hiyo kwenye robo ndo anakuzoea. Huku kwenye nusu watu wanacheza mpira kitofauti. Tukimwangalia Ahly akifika hatua ya makundi, hatua ya robo waga anabadilika na kuwa kama nyoka. Sio kama nielewa. Kwa hiyo sasa Simba hajui kwamba kwenye hatua hii inabidi ubadilike uwe mbwa au uwe kunguru. Sasa yeye anataka kuchukulia ni robo ya klabu ya shirikisho. Kwa hiyo watu wamebadilika, wamepiga mpira, Simba katolewa. Kwa hiyo ajifunze kwamba nitapocheza na Mwarabu kwenye haya mashindano ya kuanzia nusu kuendelea niwe makini.
Refa aliyechezesha mechi ya Simba na Berkane ni refa aliyechezesha mechi ya Yanga na Mamelodi. Amekuwa katika mechi za hatua ya nusu fainali, fainali.
Anapangwa kwa bahati mbaya au anapangwa kwa sababu fulani?
Yeye anapangwa kwa elimu yake na ubora wake. Na mechi yangu mimi na Mamelodi Sundowns goli iliingia, lakini macho hayawezi akaona ule mstari. Naweza nikasema kweli alikuwa sahihi kwa kuwa ule mstari huwezi kuuona. Kwenda VAR alikataa, lakini mimi sijui, lakini mimi ninachokiona mimi jana akachezesha mpira vizuri na Mamelodi Sundowns alichezesha vizuri. Hata sisi Yanga tulienda kucheza Mamelodi Sundowns kwa ajili ya uwezo wa wachezaji tuliowasajili nje wa kina Aziz Ki, lakini tungelikuwa na wachezaji wa kawaida Mamelodi angetupiga 10. Kwa kifupi nataka niseme nchi ya mama ya Mheshimiwa Rais Kisoka iko vizuri. Sisi kwa kikosi chetu kilivyo cha Yanga na Simba, kikosi cha Yanga bilioni 10, Simba bilioni 7. Watu wenye bilioni 100, bilioni 200 inabidi watufunge kuanzia goli 10, lakini tunapambana, tunawatoa wengine, tunasuluhu. Mimi nasema bado Tanzania iko vizuri kisoka.
Haji Manara ameandika kwenye peji yake ya Instagram akisema kwamba huyu ni refa bora barani Afrika. Vipi, unamuunga mkono?
Namuunga mkono na mimi sio namuunga mkono Haji Manara, namuunga mkono kwa kuwa mimi nimemuona anajua kuchezesha mpira. Wala hata yuko safi kabisa.
Kwa yale yote aliyofanya katika mechi ile ya Simba vizuri kabisa.
Nakuambia hivi, kila mtu anataka awe refa. Kila mtu anataka awe refa. Yaani ama refa aweza akafanya ujinga wakati wakubwa wa dunia wamekaa pale. Kafanya kihaki. Sasa watu wanaenda wanalalalala, watu wanaenda wanakanyaga kanyaga watu eti ambebe kwa kuwa yeye ni mwenyeji. Tunaongea football. Waarabu wamemkamata wale wana wachezaji wakubwa, ndugu mwandishi wa habari jameni. Simba wale, Simba na Mpanzu tu, Mpanzu mwenyewe ni bado anawahi kuchoka.
Simba dabi yao imepangwa Juni tarehe 15. Vipi, unaionaje dabi hii? Bado mtacheza au bado mmekataa kucheza?
Nyuma mwiko, wana Yanga tumedhibitisha na tumedhibitisha, tunaona Azam anaionyesha. Wana Yanga tupo ambao tumeapa viapo. Tumeapa akiwemo na mimi na wengine siwataji. Yanga akicheza hii mechi au injinia akikubali kuingiza hii mechi, injinia cha kumfanya hatuna. Kuna baadhi ya wana Yanga tutajinyonga, nikiwa mimi ni wa kwanza. Najinyonga ili watu wajue Yanga ina msimamo kwamba mimi siwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma mimi ni bora nife. Kwa hiyo natangazeni vita kwamba injinia najua aweza akakubali, ila ni mfano. Injinia akikubali kucheza tarehe 16, mimi Baba Rabiat najinyonga, na sio mimi. Tuko wengi, lakini wengine wameshanunua kamba wameweka ndani. Nyuma mwiko, hii mechi hatuchezi. Bora tukashushwe daraja, tuseme kwamba tulishushwa nini daraja. Watufanye vyovyote, watuue, watunyang'anye, watupige, watupige na mabomu, watufukuze Tanzania. Nyuma mwiko, Yanga hatuchezi mechi.
Sawa, umekubali kwamba hauchezi. Vipi ikitokea, tuachane kwamba na upinzani, ikitokea kwamba mmecheza mechi hii, unavyohisi na unavyoona Simba ilivyo sasa hivi, mtachukua alama tatu mbele yao ikitokea mmecheza sasa?
Ikitokea tumecheza, we sema kwamba tumecheza FA, mechi ya motoano, tumeicheza ile ya motoano ya kombe la CRDB. Simba anaweza kupigwa goli 3. Simba uwezo wa kumfunga Yanga ni bado. Yanga kuna injinia yule hawezi kukaa jukwaani anakula karanga alafu Simba akamfunga. Kwa vyovyote vile Simba hawezi kunifunga Yanga, lazima afungwe. Kufunga matano Simba haiwezekani, ila matatu mawili baba yanaingia.